For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mwezi Februari, rapper Diddy alifunguliwa mashtaka na producer huyu anaitwa Lil Rod Jones ambaye alimshutumu Bad Boy Records founder Diddy ya kuwa alimnyanyasa kingono. Yani huyu ni mwanaume, lakini Diddy, yani kwenye shtaka lake hapo mwanzo ambavyo ilielezwa kuwa alikuwa akimuonesha video za ngono, lakini pia alimfanyia matendo mengine ambayo ni mabaya na siwezi kuelezea pamoja kwa moja, lakini tu kwenye shtaka hilo alieleza kwamba Diddy katika ukaribu wao aliweka wazi kuwa aliwahi kukutana kimwili na mastaa wakubwa Coco State. Lakini kuna hili ambalo siku ya jana limechukua nafasi baada sasa ya shtaka hili la Lil Rhodes ambaye alipata nafasi ya kufanya kazi kama mtayarishaji wa kimuziki na rapper Diddy kupitia album ya Love of the Grid iliyotoka mwishoni mwa mwaka 2023. Sasa katika experience ya ukaribu na rapper huyo, mambo ambayo ameweza kufunguka kwenye shtaka hili ambalo limeweza kuwekwa wazi ni kuwa Yung Miami ambaye ni mpenzi wa Diddy na haijafahamika kama tayari amekwisha kuachana, lakini yeye amesema kwamba mrembo huyu kutokea kwenye kundi la City Girls kama rapper alikuwa akitoa huduma ama akimpatia madawa ya kulevya. Hii ni pink cocaine, rapper Diddy. Na pink cocaine ni mjumuisho ama mchanganyiko wa cocaine yenyewe, madawa ya kulevya pamoja na strawberry na flavors zingine. So hizi flavors zinaitwa tuchi. Na kwenye maelezo ya huyu jamaa ameweka wazi kuwa kuna kipindi ambacho Diddy pamoja na timu yake walikuwa kwa Virginia kwenye moja ya festival itwalo Water Festival, na kwamba akakuta kwenye chumba cha Diddy kuna madawa ya kulevya, lakini sasa Diddy alihitaji hiyo tuchi, yani hiyo flavor kati ya cocaine pamoja na hizo flavors tofauti tofauti ambazo zinapelekea madawa hayo kuitwa pink cocaine, na ndipo yakosa, ndipo Yung Miami mpenzi wake huyo akasafirishwa, yani akaja kwa private jet, ile jet ambayo anamiliki Combs, kutokea Miami mpaka Virginia kwa ajili tu ya kuleta madawa hayo, na hii ilitokana na mtu ambaye anaitwa Brandon kuyasahau madawa hayo kutokea kwa Miami, yani kuja nayo, so ikambidi sasa mrembo huyo ambaye ni mpenzi wa Diddy kumletea rapa huyo. Si hivyo tu, kwenye shtaka hili Lil Rod akaenda mbali na kueleza kuwa Diddy alikuwa akiwalipa Yung Miami pamoja na mrembo mwingine aitwaye Delphine Joy kwa ajili ya kuwatumikisha kingono, yani kuwa alikuwa akiwalipa kwa mwezi ili waweze kumfurahisha kimwili pale ambapo alikuwa akiwahitaji. Wanaitwa sex workers, yani lichokuwa Yung Miami ni female rapper. Delphine Joy huyu ni ex wa 50 Cent na pia ni baby mama wa rapper huyo ambao katika mahusiano walidumu kwa mwaka mmoja tu, mwaka 2011 na kuachana mwaka 2012, licha kuwa tayari kumekwisha kufanikiwa kupata mtoto mmoja na kwenye mahusiano yao licha kuachana au jana drama zozote, na wamejitahidi sana kumlea mtoto wao vizuri sana, lakini hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea na ufahamu tu. Delphine Joy miaka hivi karibuni alihusishwa kuwa penzini na Diddy kutokana na picha mbalimbali ambazo walionekana pamoja. So kwenye documents hizi ambazo zimeweza kuwekwa public, Lil Rod amesema kuwa hawa walikuwa wakifanya shughuli kama watu ambao wanajiuza kwa Diddy, tena kwa kulipwa kwa mwezi ili waweze kumfurahisha tu kingono. Kwenye shtaka hili la Lil Rod ambalo yeye amedai anataka fidia kiasi cha fedha dola milioni 30 kutoka kwa rapper huyo, na hii ni kutokana na matendo mabaya ambayo ameweza kumfanyia. Kwenye maelezo mengine kwenye documents hizi ameweka wazi kuwa rapper Diddy kwenye mjengo wake wa kifahari uliopo Los Angeles, rapper huyo kila kona alikuwa ameweka cameras. Hizi ni hidden cameras, cameras ambazo ni ngumu mtu yote kuweza kuzitazama. So kipindi ambacho akifanya matendo yake ya uasherati, yani kufanya zile parties, kuwaita watoto wadogo, sex workers, kuwatumikisha kingono, matendo haya yote alikuwa akiwa rekodi and sometimes alikuwa akiwatishia. Lakini sio hivyo tu, kwenye parties ambazo alikuwa akizifanya katika mjengo wake huo, Rod akishuhudia kile ambacho kilikuwa kikifanyika, rapper Diddy alikuwa akiwasainisha makubaliano ambayo hawapaswi kuzungumza chochote ama kile ambacho watafanyiwa ama kile ambacho watakifanya kwenye party husika. So haya ilikuwa ni makubaliano kama ya kisheria ama sehemu tu ya kuwatishia wasichana hao wadogo baadaye wasije kumgeuka rapper huyo. Utafahamu tu hiki ambacho nakizungumzia hapa, hizo hidden cameras ndizo zile ambazo tayari zimekwisha kuchukuliwa na maafisa wa usalama ambao walivamia kwenye mjengo huo wiki hii siku ya Jumatatu kama miongoni mwa ukusanyaji wa taarifa katika mwendelezo wa kupata ushahidi juu ya hiki ambacho kwa sasa kinamwandama Combs. Mtayarishaji huyo wa kimuziki pia ameweka wazi kuwa Diddy alikuwa akimwambia kwamba amtafutie sex workers, yani wadada ambao wanajiuza, lakini pia wa underage girls, yani watoto ambao wako chini ya umri ya kusema kwamba ni watu wazima, wanaweza kufanya maamuzi yote kwa vile ambavyo wanajitambua, lakini kwa ni tofauti. So Haya ndio alikuwa maisha ya Diddy, na so hivyo tu kwenye hizi parties ambazo alikuwa akizifanya, alikuwa akiwalewesha watoto hao wadogo wa kike na watu mbalimbali ambao walikuwa wakihudhuria, lakini pia kufanywa matendo ambayo Diddy alitaka kama sehemu tu ya kuifurahisha nafsi yake. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi. Tusubiri kuona mengine ambayo yatatokea, lakini 50 Cent baada ya baby mama wake kubainika kuwa yeye pia alikuwa ni sex worker ama alikuwa akilipwa kwa ajili ya kumfurahisha kimapenzi, Diddy aliamua kureact kutokana na kuwa tangu mwanzo amekuwa akimtroll Diddy juu ya kesi tangu mwishoni mwa mwaka 2023 mpaka sasa. Akutumia ukurasa wa Instagram kushare picha hii na kuandika tu, "I didn't know you was a sex worker, you read to sex worker role, yo is a movie." Yani kwamba alikuwa na react sasa kwa baby mama wake huyu ambaye kwenye shtaka hili pia amebainishwa kutumikishwa kingono na rapper Diddy. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.